Badilisha mtazamo. Na tutakuja kuangalia mbele kwamba katika mtazamo ndani yake kuna imani. Na imani ndio inayotoa matokeo juu ya mtazamo wako wewe. Kwa hiyo ule mtazamo uliokuwa nao juu ya maisha yako, una imani ndani yake. Na hiyo imani sio kama unaitafuta wewe, hamna. Ni imani ambayo inakuwa imeshajijenga automatically ndani ya mtazamo wako. Kwa hiyo kile unachokiona ndicho kinachoendelea kutokea siku zote. Ukiona kushindwa lazima ukashindwe, lakini ukiona kufanikiwa lazima ukafanikiwe. Ni imani inaenda kutimilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaenda kupata pointi moja hapo kwa wanachuo kama sisi. Unaweza kukuta pointi ya kwanza, mfano mdogo tu, anakwambia kuna mitazamo fulani ambayo tunaichukulia mepesi lakini ina affect maisha ya mdada. Utakuta mdada anakwambiaje, mimi siwezi nikajenga mpaka niolewe, tutajenga au utakuta mume wangu amejenga. Ni mtazamo, si ndio? Hawezi akajenga hata yaani hata afanyeje, hajengi. Nini mtazamo wake? Amewaza kwamba nikimaliza shule, hata kama nikija kuwa na kazi yangu, nitaolewa tu, na nikishaolewa lazima nitakuwa mimi mmilikiwa na mume fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtazamo wa mdada huo. Lakini mwenye akili, mwenye mtazamo chanya, hata kama ni mdada, tafuta vya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jenga nyumba yako. Ndio maana baadaye inakuja kwenye ndoa watu wanasumbuana sana. Hata wakitengana, hana pa kwenda, anarudi tena kwa mama yake. Huyo anaenda kulisi vitu vya nyumbani. Lakini ulikuwa na nyumba yako, ulikuwa na kazi yako, ulikuwa na miradi yako, nani atakunyanyasa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mimi hapa sijengi nyumba mpaka nioe, tutajenga mimi na mke wangu. Acha ujinga. Yaani wewe hapa mkaka kabisa unajiita mwanaume kichwa. Mwanaume kichwa. Kichwa cha nini sasa? Wewe unajua mtazamo ndio umeharibu vichwa vya watu, mtazamo. Mpaka anajihisi yeye ni mtu wa matatizo kila siku. Anakwambia tutajenga na mke wangu. Sasa unaoa mke unapeleka kwenye nyumba ya kupanga. Hiyo nayo ni akili yako, unasema ni msomi umechukua na degree pale Mzumbe University. Haleluya. Mtazamo. Mtazamo. Lakini pia katika mitazamo yako uliokoka imeaffectiwa na dunia kwa namna gani? Unakuta shetani anashambulia sana watu waliokoka. Na anakuambia siwezi nikatafuta yule aliyoko kwa shetani. Yaani mimi ni shetani au naanza kumtafuta kwa shetani huko huko. Nitakuwa sina akili. Natafuta ambao hayupo kwangu, nimtoe kule aje huku, si ndio? Si ndio? Sasa hivyo hivyo shetani anatumia nguvu kubwa sana kutoa wewe huko uliko kupeleka kwake. Ndio maana sisi tunawashirika jina, anaingia kanisani, anaimbisha na sifa, anaomba vizuri, anahubiri vizuri. Yaani tunamjua kama mtumishi mzuri, anayeonekana kwa watu vizuri, kwa sababu mtazamo wake nini? Kuonekana kwa watu, si ndio? Huo ndio mtazamo wake yeye, kuonekana kama yaani ibadani asipokuja yeye anajua anaanza nitaulizwa, ndio watasema nimetenda dhambi. Ngoja niende tu ibadani. Anaenda kama sheria ya Wamedi na Wajemi, sheria ya Torati maybe. Yeye anaona tu hivyo, yani kwamba niende wapi? Niende ibadani. Lakini nini? Alishachaguliwa zamani huko nje. Wakati igizo ile la harusi ya wahenga ile limenifundisha kitu kikubwa sana. Siku hizi uje ukute yani kijana anakubali kuvaa yale magwanga mitatu. Kwanza atakuwa na mshamba, si ndio? Si ndio? Tujibu, si ndio?
Ndiyo.
Watakuwa na mshamba. Uvae ile tai imeenda huku, si watakuwa na mshamba. Lakini unajiuliza kwa nini wazee wa zamani walikuwa wanavaa vile na ndoa zao zinadumu? Mtazamo tunatofautiana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika maisha na katika kila kitu unachokifanya kwako kama kijana, kama mtu uliokoka, sizungumzi kijana, umeongezewa kitu kama mtu uliokoka, unatakiwa kubadilisha mtazamo wako, uangalie maisha yako ya kesho, si ya leo. Tunaangalia mbele, tuangalie leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia bora kesho yako ikawa njema zaidi kuliko jana yako, kuliko ukaona kwamba alikuwa superstar somewhere. Haileti kitu, yaani utakuwa yaani umetwanga maji kwenye kinu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 1. Sio wana mzumbe wote, sio wana CASFETA wote wanaonekana nao leo. Ila maisha yako baada ya mzumbe ni ya kwako peke yako. Na Biblia pia inasema hata siku ya hukumu ni siku yako peke yako. Hata huyo mume unayemwona kwamba ninaona mume bora hata kuwepo. Napenda kusema kitu kimoja kwamba tumika ukiwa kijana. Haleluya. Kabla nguvu zako hazijaisha ndio utumike hapa. Nguvu zako zikiisha utaikumbuka hii chance ya Mzumbe University. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jua kutazama sasa na mapenzi ya kimungu. Tunaona nini? Na ili nione nifanye nini? Na nikishaona nichukue hatua gani? Kijana ni mtu ambaye damu inachemka, iko speed. Ukiamua kuomba ni speed, ukiamua kufanya speed, mambo yako haya yanaenda speed. Tunafeli sana kwenye muda.
Hasa vijana tunafeli sana kwenye muda. Nitawekeza mwaka wa tatu huko mwaka wa kwanza chance unayo. Nitawekeza mwaka, nitaanza kutunza. Unaweza kukuta hapa ni binti yuko ndani ya kanisa au ni kijana ndani ya kanisa, toka ameingia Mzumbe University hajawahi kumnunulia mama yake kitenge. Labda alijitahidi sana, alipeleka labda tuzawadi tudogo tudogo, ila kitenge hajawahi peleka. Kitenge shilingi ngapi? Wadada, shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Sema kwa sauti tuwasikie ni wakaka. Sababu wakaka anachoamini kwamba kitenge anapeleka mtoto wa kike. Ujinga kichwani, mtazamo wako ni ujinga. Lakini mama ukimpelekea kitenge, mama kama mama, yaani yule mama, haijalishi ni tajiri, ni maskini, ila mpelekee kitenge. Peleka kwa moyo wa kupenda kabisa kwamba mama, nimekuletea zawadi hii hapa. Nini kinatokea? Anasema barikiwe mwanangu. Ile baraka ni ya muhimu sana katika maisha yako. Na unaweza kukuta watu tuko humu ndani kutuma hela kwa mabebi tunaweza, lakini kwenda kupeleka kitenge hatuwezi. Mkaka leo au ni mdada leo huko university tuna wadogo zako, hujaipeleka zawadi kwa mdogo wako hata 100. Wakija tokeni kwa imeendelea. Nini? Aibu. Au unasema wadogo zangu someni, chuo kuna buku, chuo bata. Bata umekuwa mwenyewe, yaani bata ni wewe mwenyewe. Sababu bata na akili anatembea tu popote anajichafulia. Na wewe unajichafulia katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa kimwili unajichafulia. Sababu huna maana kwa Mungu. Upo tu. Huna faida. Huna faida. Uone vyema, utende vyema. Yaani kweli wasije hapa tunamsoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumzia mtazamo. Usisahau nazungumzia nini? Mtazamo.